Ripoti mpya zimeonyesha kwamba Irani wameongeza uwezo wao wa uzalishaji wa makombora ya ballistic. Na ripoti hii ambayo imetolewa siku kadhaa zilizopita kupitia picha za satelaiti, ambazo picha hizi za satelaiti zimepigwa na kampuni ya Planet Labs, kampuni ambayo wenyewe wanatoa huduma ya upigaji wa picha hizi za satelaiti, wana satelaiti zao. Kwa hiyo mtu anavyokuwa anahitaji au taasisi inavyohitaji picha za satelaiti za sehemu fulani, wao wamekuwa wanatoa. Tunafahamu kwamba nchi ya Iran ni nchi ambayo ni ngumu sana kuweza kuichunguza, na taarifa nyeti kama hizi hawezi wakakuruhusu uweze ukaingia na picha ukapiga. Kwa hiyo njia pekee inayobakia ni bora ni njia hii ya kuweza kupiga kwa satellite. Kwa hiyo uchunguzi uliofanyika umeonyesha kwamba wametanua, yani wameongeza uwezo wao wa uzalishaji wa makombora ya balisti, kwa sababu katika viwanda viwili au katika kambi zao mbili ambazo zinahusika na uzalishaji zimeonekana zimetanuliwa, yani ukubwa wake umekuwa ni mkubwa tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Na kambi hizo ni kambi ya Modares Military Base, lakini pia na kambi ya Khojir. Yani kambi hizi mbili zote zimeonekana uwezo wake au mapana yake yameongezeka na majengo yake yale yameongezeka na ni makubwa kuliko mwanzo. Na zote hizi kambi hizi ziko chini ya Iran Islamic Revolutionary Guard Corps au kifupi chake IRGC, ambayo inakuwa ni ndo jeshi la Iran. Lakini mbali na hivyo pia ikumbukwe kwenye huu mpango ambao Iran imekuwa inaufanya kuwa makombora, wana makombora ambao ni mengi na ya aina nyingi sana ya ballistic. Na mbali na hivyo, Iran ndo taifa la Mashariki ya Kati lenye mradi, lenye mpango mkubwa, yani lenye makombora mengi zaidi. Hamna taifa lenye makombora mengi zaidi ya Iran, iwe Saudi Arabia, iwe Iraq, iwe taifa lolote lile. Iran ndo taifa la Mashariki ya Kati na la Kiarabu lenye makombora mengi kuliko hata Uturuki wenyewe hawaifikii Iran. Kwa hiyo hatua hii pia ikumbukwe inakuja katika kipindi ambacho Iran anahofiwa kwamba ataingia kwenye kumsambazia Urusi silaha. Inasemekana kwamba Iran amekuwa akimsambazia Urusi silaha, kwa japokuwa makombora bado, lakini zile drone za Shahid. Kwa hiyo ni katika wasiwasi huu ambao vita vya Urusi vinapamba moto, Iran naye anatanua uzalishaji wake. Kwa hiyo hii imekuwa ina wasiwasi huo, lakini mbali na hivyo tunajua kwamba Iran amekuwa ana support vikundi mbalimbali kama vile Wahuthi huko Yemen, lakini pia anasapoti kikundi kama vile Hezbollah na vikundi vingine huko Syria. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho imeonekana kwamba kuna utanuzi huu inaleta mashaka na wasiwasi kuhusu Iran. Kwa nini anaongeza au anatanua uwezo wake wa uzalishaji? Bila shaka ni kwa ajili ya kuendeleza kusupport nchi kama hizi, lakini pia anaweza akasupport Urusi, lakini pia yeye mwenyewe kuendelea kuwa na nguvu ambao inaonekana kwamba nguvu ya Iran ni tishio kwa nchi kama vile Marekani na washirika wake hasa Israel.
Get in the know, come on and get